Mziki na kiki, mziki hauendi. Lazima tuwe na kiki mjini ili tusogee. Sisi tunasemaje?
Namwandaa Paula wa Buza tufanye kitu.
Paula wa Buza. Hivi ingekuwa wewe una ukaribu na wasanii, let's say Harmonize au Rayvanny, ni nani ambaye ungetamani kumshauri mtu wa kwanza kabisa kwa kile ambacho kinaendelea mtandaoni sasa hivi?
Tuseme sikai kwenye utimu, ila Harmonize ni mwana ambaye nakutana naye mara nyingi nyingi sana katika mission, kwa sababu yeye alikuwa anaishi Sinza hapo. Huwa tunakutana na mara nyingi huwa anani challenge na mimi namchallenge. Mziki bila kiki na imani hatuwezi kwenda hivyo, kwa sababu mziki wenyewe unahitaji purukushani za hapa na pale. Kiki ziwepo na mziki mzuri uwepo. Hicho ndio mara ya mwisho nilimwambia Harmonize, bwana, kiki endelea nazo, ila hakikisha unatuletea mziki mzuri. Basi.
Kwa hiyo unaongeaga na Harmonize
mara nyingi sana.
Na kinachoendelea mtandaoni unaona ni sawa kwenye mziki au kinazingua au ni nini?
Safi, kwa sababu bila movement, bila purukushani hatuwezi kusonga mbele. Ndio mziki wetu unahitaji hivyo. Mabifu, yani tusifikie mpaka bifu la kuchinjana, la kuuana, la kufanya nini, ila mziki, biashara yoyote lazima iwe na mvutano. Kwa hiyo mvutano bila kiki, mziki bila kiki, na imani ya uwezo ukaenda mbele zaidi kama vile watu wanavyomjua sasa hivi Makonde, wanavyomjua Rayvanny. Watu wengi walikuwa wamjui Paula vizuri, wamemjua. Kwa hiyo bila kitu kama hicho hatuwezi kusonga. Kiki iwepo na mziki uwepo. Mimi wazo langu ndo hilo. Kiki iendelee kuwepo na mziki mzuri tuendelee kuufanya, ndo tutafika mbele zaidi.
Unakumbuka nini March tarehe 16 March 2018? Kitu gani unakumbuka? Tufunge mzee.
Bwana, Machi si kumpoteza
Tarehe 16 March 2018.
Yes, tumempoteza shujaa wetu hiyo.
Nani?
Magufuli au?
Kaka, 2018.
2018 bwana.